Yes, what's popping on? It's another beautiful day by the way. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Nimekuita mara tatu kwa sababu hapa namaanisha. Hii ni The Counter Book na mia go by the name Halton TZA. Bana, hii ni Nish TV. Make sure una subscribe, then unabonyeza kialama cha notification hapo kwa update na michongo zaidi ambayo itakusanua na kufanya kichwa chako kijae madini. Ndio bana, wakivaa black puffs tunapiga kichwani sawa. Hivi uliwahi kujiuliza Mbeya imetokana na nini au nini maana ya Mbeya? Nipo hapa kwa ajili ya kukusanua, ndio sawa. Jina la Mbeya limetokana na neno la Kisafwa ambayo ni ibia, ambayo maana yake ni chumvi. Kwani miaka mingi wafanyabiashara walikuwa wanafika mahali hapo kubadilishana mazao yao kwa chumvi. Mlima mkubwa ulio karibu ulijulikana kwa jina la Mbeya wakati wa ukoloni wa Kijerumani, na mji ulipotokea baadaye jina kutokana na mlima huo. Mji wa kisasa wa Mbeya ulianzishwa na wakoloni Waingereza mnamo mwaka 1927, ambapo wakati ule dhahabu ilianza kupatikana mlima karibu na Mbeya hadi Chunya. Sawa, eh? Safi. Bana, Mbeya ni mji wa nne kwa ukubwa nchini Tanzania na idadi yake kwa makadirio ya sensa ya mwaka 2022 watu waliohesabiwa ni jumla ya watu 541,603. Kwa asili Mbeya ilikuwa eneo la Wasafwa. Siku hizi sehemu kubwa ya wakazi wanaweza kuwa mchanganyiko wa Wasafwa pamoja na makabila ya Wanyakyusa kutoka wilaya za Rungwe na Kyela, Wanyiha kutoka Mbozi, Wandali kutoka Ileje na Wakinga kutoka Makele. Oya, bana, hii hapa ilikuwa ni The Counter Book, hii ni page number 1, Mialton TZA, yani shwa.